Sana kuendelea kujifunza kila siku. Pamoja na pongezi kubwa mlizonipa kwamba halmashauri inafanya vizuri, ofisi ya mkurugenzi inafanya vizuri, lakini inafanya vizuri kwa sababu nina wataalamu hawa wanafanya kazi usiku na mchana. Mimi wataalamu nawashukuruni sana. Hii kazi sio rahisi. Mnafahamu ujenzi wa hospitali, mnafahamu tunasimamia mapato, tumeziba mianya ya upotevu wa mapato. Hii kazi tumeshirikiana kwa pamoja. Kwa ndugu zangu, mimi niwashukuruni sana waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wangu wa kansa nikushukuru sana. Dasi hapa peleka salamu zangu kwa Mheshimiwa DC, tunamshukuru sana. Kazi ya kuendesha halmashauri au kazi ya kuendesha wilaya, mtu asije akajipiga kifua akasema ni yeye amefanya. Tunafanya vizuri kwa sababu tunafanya kama timu. Kwa mwezi mmoja tu, mwezi tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka tarehe 30, halmashauri ya Mufindi tumeweza kukusanya milioni 530. Katika historia hiyo haikuwa hivyo. Lakini kwa pekee nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo. Mheshimiwa Mwenyekiti, alipokuja Selemani Jafo pale kwenye hospitali ya wilaya pale, akatema zile cheche kidogo, tulihisi tumedharaulika. Lakini nataka niseme kwa dhati, alitusaidia sana. Alitusaidia sana. Na ninaposema hivi, Mheshimiwa madiwani, kama mnataka kushuhudia hilo, nendeni pale site. Tayari majengo matatu yapo kwenye lenta. Nipeni mpaka Ijumaa ijayo. Ukija pale tunaongea mambo ya kupaua hospitali. Hizo zote ni kwa sababu tumekuwa tukishirikiana na ninyi waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa DC, wataalamu hawa. Na juzi Jumapili Mheshimiwa mwenyekiti ameniambia wamekaa kule mnakula Pasaka kule. Na mimi kama zawadi ya halmashauri niliwachinjia mbuzi, nikapeleka na wali na ndio. Kwa ndugu zangu, mimi niwashukuru sana na najisikia nipo kwenye jamii ambayo ina nafsi ya kusikia, ina upendo, ina umoja na mshikamano mkubwa. Na ndio maana ninapopita kwenye kata zenu mimi huwa sipiti bure. Nilienda Nyololo pale tukatoa milioni 10, 13 nafikiri. Tumeenda juzi Idetero pale tumetoa karibu milioni 25 kwa ajili ya matundu ya vyoo na kukarabati zile zahanati. Naomba waheshimiwa madiwani, wenye viti wa vijiji na watendaji wa kata, muhakikishe mnasimamia hizo fedha za serikali ambazo tunazitoa. Ilitolewa hapa scenario na Mheshimiwa DC ya yule bwana mtendaji wa kata, wa kijiji, sijui wa kata nafikiri, wa kijiji, amembaka yule mtoto wake ambao ni mjukuu wake, amembaka zaidi ya mara tatu. Kwanza amefanya naye mapenzi akiwa na miaka 17, mwanafunzi wa form 3, akambaka zaidi ya mara tatu, alafu eti akapewa mdhamana. Mimi siku ile ile nilifika pale pamoja na kukagua miradi ya maendeleo, lakini yule nimemfukuza kazi moja kwa moja. Kuna baadhi ya vitu lazima tuwe hatuna patience. Haiwezekani mtendaji anambaka mwanafunzi, yule mwanafunzi tena hatofikia ndoto yake. Na kwa bahati nzuri yule mwanafunzi mimi nilienda mpaka kwenye kituo cha zahanati kile alichopo pale, kituo cha afya. Yupo kituo cha Kasanga pale. Mtoto ana tumbo kubwa kabisa. Mwezi wa ngapi? Wa tano anajifungua. Mimi nilitoka machozi na nikamwachia hata hela pale. Yaani inasikitisha sana. Lakini yule mtendaji wakati yuko nje anatuma watu kumtishia mpaka amepiga picha, nendeni mkamuue, na picha yake walikuwa wanatembea nao wale watu. Ukifika pale Mheshimiwa Mwenyekiti, yule mtoto atakusimulia kila kitu. Katika halmashauri ya Mufindi, chini ya uongozi imara ya madiwani ninyi, ya mwenyekiti huyu na jemedari wetu mpendwa sana Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hatutawafumbia macho wabakaji. Na kwa namna yoyote yule mtendaji yuko pale ndani lock up pale, na kesho anapelekwa mahakamani. Kwa namna yoyote yule mtumishi wa serikali atakayethubutu Kujaribu kwa namna yoyote kutaka kumwekea mzamana yule pale, kama yupo kwenye halmashauri yangu, mimi sitomfumbia macho. Hatuwezi kuwa na watu wa design hiyo. Yule mtoto yani ni mdogo kweli, ni mjamzito. Na madaktari wamesema fika haraka hapa kwa sababu mimba yako ni ya kwanza, alafu ni mtoto mdogo. Kwa hiyo yuko pale anahangaika pale. Waheshimiwa madiwani, pateni siku mwende mkamsalimie yule mtoto pale. Inahuzunisha sana. Mtoto wa form 3 alikuwa afanye mtihani yake form 4 mwaka huu, ameshakuwa mama sasa hivi. Akishazaa hiyo biashara imeisha, au sio jamani? Tuyakemee haya matendo katika jamii zetu. Wakati mwingine mkurugenzi, unapochukua hatua kama hizi, watu wanaweza kusema kwa nini sasa mkurugenzi mkali, mkurugenzi yuko hivi, lakini hata Mheshimiwa Rais hapendezwi na matendo haya. Kwa ndugu zangu, nikasema niyaseme hayo, lakini kwa kweli mimi binafsi toka nimeteuliwa nimekuja hapa Mufindi, hili ni baraza langu la kwanza, lakini nimeishi na ninyi vizuri na I feel proud of you. Yaani nahisi nipo katikati ya jamii inayothamini utu na heshima ya mtu. Wataalamu wangu niwapongeze sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimalizie kwa kuwasema hawa. Hizi ni injini, ni mitambo inafanya kazi kweli kweli. Kuna wachache wachache tu wakati nimekuja walikuwa na mwendo wa goigoi, lakini sasa hivi mzee wana speed ya supersonic hao. Wanakimbia kweli kweli. Kwa wataalamu niwapongezeni sana. Fanyeni kazi ambayo Mheshimiwa Rais amewaamini kuifanya, kusimamia maendeleo, kusimamia mapato, kusimamia miradi ikamilike kwa wakati.